Sio rahisi. Wewe kila siku unaingia ofisini, jamani, sio, kuna kitu kinakereketa hapo. Lakini msongo ule wa mawazo, kuna vitu unashindwa kutekeleza nyumbani. Mtoto anataka ada, mtoto anataka nguo, mtoto anataka nini. Lakini kutokana na asilimia hii tunaona kwamba migogoro na mahusiano baina ya familia inakwenda kuimarika. Lakini inaongeza ari na bidii ya kazi ambayo ipelekea jamii kupata huduma safi na nzuri. Unajua watumishi wa umma mara nyingi wanatoa huduma kwa jamii. Sasa ukienda pale kupata huduma kwa kuta mtumishi amenuna, huwezi kupata huduma nzuri. Lakini kutokana na ongezeko hili, basi ari na bidii inakuwa nzuri na jamii itapata huduma nzuri. Inaondoa migogoro pia na magomvi. Mtumishi amepanga nyumba, anashindwa kulipa ada kodi kwa wakati. Ada ya watoto inashindwa kulipa kwa wakati. Kwa hiyo kunakuwa na mgogoro kati ya mpangaji na mpangishaji, mkuu wa shule na mwanafunzi. Hapo mzazi anakuwa na mgogoro. Lakini kutokana na hii tunaona swala hili la ongezeko la mshahara kwa asilimia 23.3 linakwenda kuleta faraja, linaondoa migogoro, linaleta ari, linaongeza mzunguko wa fedha katika jamii yetu, na jamii inakuwa bora, inakuwa nzuri. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi ninapenda sana kumpongeza Mheshimiwa Rais. Wanawake 100,000 tunapenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hili ongezeko ambalo halijawahi kutokea, lakini limekuja wakati mwafaka, kwa sababu hali ya maisha kidogo ilianza kuwa ngumu, lakini vile vile limekuja kugonga, kuponya mioyo ya wafanyakazi, kwa sababu miaka 7 si muda mchache. Kwa hiyo mambo haya yote niliyosema kwamba pamoja na asilimia 23.3 na haya mengine pia Mheshimiwa Rais ameyafanya. Sisi kama wanawake 100,000 tumesema tusinyamaze. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hiki ambacho ninaamini kwa mtu yoyote mwenye mapenzi na Tanzania ni lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu, na ni kwa kipindi cha mwaka mmoja tu. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kunisikiliza, na naamini kwamba mtaielimisha jamii, kwa sababu jamii ikielewa ni vizuri jamii wakaelewa nini Mheshimiwa Rais amekifanya au nini maana ya asilimia 23 kwa wafanyakazi na kwa mishahara na kima cha chini.
Nataka niwaambie kidogo Watanzania wenzangu au waandishi wa habari. Safari ya mama ya Royal Tour alivyokwenda nje, aliweza kukutana na Benki ya Dunia. Lakini pia aliweza kukutana, mama alikwenda kule, aliweza kukutana na shirika la Benki ya Dunia la IMF. Na alifanya mazungumzo mazuri. Na mazungumzo yale baada ya muda yatazaa matunda. Kama mnakumbuka, mama alipokuja aliahidi. Alisema hawa watu wameahidi kusupport nchi yetu ya Tanzania, na zile fedha kama za kipindi kile za COVID zitakuja tena. Jamani, si tumeona miradi ikijengwa mashule sehemu mbalimbali. Hizo zote ni jitihada za mwanamke hodari, mwanamke shupavu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wanawake Tanzania tumeona tusikae kimya. Tuzungumze, tuelezee huyu mwanamke hodari shupavu ambaye ameonyesha uzalendo kwa kiwango cha juu. Tumuelezee kwa Watanzania na dunia ijue kwamba Tanzania kuna mwanamke shupavu. Lakini pia Royal Tour imeleta ushawishi kwa vijana, hasa watu waliokuwa katika sekta ya utalii. Sasa hivi watu wanaongeza ubunifu. Wanaongeza ubunifu vijana, kama ni kuchonga vinyago, kama ni tamaduni, kama ni nini, wanaongeza ubunifu kwa sababu wana imani kwamba safari ya Royal Tour itazaa matunda na matunda yake yatafanya wawekezaji waje kwa wingi. Lakini sio tu wawekezaji, watalii watakuja kwa wingi. Na kwa nini tunatuma marais wanaenda kutangaza Royal Tour? Kwa nini Mheshimiwa Rais kaenda kuzindua? Tunajengea imani, tunajenga imani kwa wawekezaji, lakini pia imani kwa watalii ambao wanakuja nchini. Wanapomuona pale huyu ni rais wa Tanzania, anasema Kilimanjaro iko ndani ya Tanzania, inamjengea mtu imani.
Natamani sana Watanzania tulipokee hili, lakini sio tu kulipokea, tutangaze utalii wa ndani, tutangaze nchi yetu. Kuna mtu mwingine anakuambia, mimi unajua mkoani kwangu hakuna utalii. Hakuna mkoa ambao hauna utalii. Kila mkoa una utalii, kila mkoa una kivutio. Ngoma yako ya jadi tu ile ni kivutio. Nguo tunazovaa kule vijijini zamani walikuwa hawavai nguo hizi, zile nguo tu ni utalii tosha. Jamani, hata amani ambayo inaendelea kulindwa hapa Tanzania ni utalii. Unajua wenzetu kule wanaamshwa asubuhi na mabomu, sisi hapa tunaamshwa na mkojo. Kwa hiyo amani tu ya Tanzania itawafanya wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania. Nataka niseme kidogo faida za Royal Tour. Mama alipokwenda kule katika Royal Tour ameimarisha uhusiano kati ya Tanzania na Marekani na mataifa mengine. Lakini pia alibahatika kukutana na makamu wa rais wa Marekani. Walizungumza, na pia alikutana na meya wa jiji alikutana na meya wa jiji la mji wa Galaxy, na yule meya aliahidi mambo mazuri. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri. Kuna ndege ambazo, kuna utaratibu wa ndege ambazo zitatoka katika nchi, katika ule mji kuja Tanzania. Huo pia ni uwekezaji, ni kukuza utalii, lakini pia amekuza uchumi wa Tanzania. Na hata kwenye hotuba yake mama alipokuwa bungeni aliahidi kwamba ataimarisha demokrasia ya kiuchumi, na tunaona mama anaunganisha taifa letu la Tanzania na nchi mbalimbali duniani. Kuna takwimu hapa zinasema vivutio zaidi ya channel 350 duniani sasa hivi zimeangalia Royal Tour kwa kupitia Amazon, mitandao mikubwa ya kimataifa hapa duniani. Kwa hiyo mimi kama mdau wa utalii, kama balozi wa utalii Tanzania, lakini kama mmoja wa kiongozi katika taasisi hii ya wanawake 100,000, ninawapongeza sana wale wadau waliojitolea kusapoti kuandaa Royal Tour. Ninawapongeza sana. Ninampa kongole mama mwanamke shupavu, mbunifu aliyejitolea kuitangaza nchi ya Tanzania. Ninatamani kueleza kwamba tuna mikakati, wanawake 100,000 pia tuna mikakati. Tuna mkakati wa kuzunguka nchi nzima kutembelea vivutio vya utalii. Tunaomba wanawake mtuunge mkono. Tutaanza na nyanda za juu kusini. Tuko tayari kuungana na mama bega kwa bega, bega kwa bega kusapoti utalii wa Tanzania.
Pamoja na ruzuku, Rais Samia ameagiza serikali yake kuchukua hatua zingine zisizo za kiserikali za kuleta ahueni dhidi ya ongezeko la bei ya mafuta. Hatua hizo ni pamoja na kuruhusu watu wenye uwezo wa kuleta mafuta kwa bei nafuu kufanya hivyo haraka iwezekanavyo, kuanzisha kwa mfuko wa kuhimili ukali wa bei za mafuta, kuanzisha hifadhi ya mafuta ya kimkakati na serikali kukamilisha makubaliano ya kujenga maghala makubwa kwa ajili ya kuhifadhi mafuta. Hayo yote mama anayafanya, Rais Samia anayafanya katika kuonyesha tu kwamba anataka kuona Mtanzania anaishi maisha ya furaha, maisha anayoweza kuyamudu. Hatua zingine ambazo zimechukuliwa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ni pamoja na kuanzisha upokeaji wa mafuta katika ghala moja kupitia katika maghala ya TIPA ili kupunguza kuondoa gharama za meli kusubiri na kuchukua muda mrefu katika upakuaji wa mafuta katika maghala mengi. Ameiongezea uwezo TPDC kuagiza mafuta nje na kuimarisha utendaji na weledi wa taasisi za serikali. Haya yote ameyafanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Naomba mkumbuke, haya yote ni ndani ya mwaka huu mmoja. Yaani naomba tu nisisitize hapo. Tunaongea mambo mengi hapa. Hii ni kitu cha ajabu sana. Hakijawahi kutokea. Haya yote tunayazungumza, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyafanya ndani ya mwaka huu mmoja. Kwa hiyo kwa kweli sisi wanawake 100,000 tumesema hatuwezi kukaa kimya mambo makubwa kama haya yanafanyika. Ndio maana tumesema hebu tuwaite nyinyi wenzetu waandishi wa habari ambao najua kabisa kalamu yenu inafika mbali sana. Kalamu yenu inafika mbali sana. Kalamu yenu inaweza kujenga. Kalamu yenu waandishi wa habari inaweza kubomoa.
Lakini pale inapobidi kujenga, tusaidiane kujenga. Rais Samia anajenga, tusizigawane hizi fito, tujenge pamoja naye. Kujenga pamoja naye ni pamoja na kuyatangaza mazuri makubwa anayoyafanya. Na kila mtu anaamini unapofanya jambo zuri unategemea watu waseme kitu, kwa sababu unapofanya jambo zuri huwezi ukajua umelifanya zuri kama watu hawajasema umefanya zuri. Na unapofanya jambo baya hauwezi kujua mpaka watu wakwambia hapana, hapo umefanya jambo baya. Sasa mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa mambo haya makubwa ambayo ameyafanya ndani ya mwaka mmoja, anastahili pongezi, na ndio maana sisi wanawake 100,000 tumejitoa hadharani kwa niaba ya wanawake wengine kumpongeza mwanamke mwenzetu jasiri mwenye uthubutu wa kipekee. Tunampongeza na tunamshukuru sana kwa mambo yote ambayo ameendelea kuyafanya. Ameyafanya ndani ya mwaka mmoja. Tunayo matumaini makubwa sana mpaka miaka yote hiyo anayoendelea kutakuwa na vitu vikubwa. Tanzania itakuwa na neema ya pekee, na sisi wanawake tutazidi kuwa vifua mbele, kwa sababu tumepata mwakilishi ambaye anatujengea confidence, nini, ujasiri, anatujengea kujiamini kwamba tunaweza. Na naamini na nyinyi ndugu waandishi wa habari leo hii hamtakuwa na uwezo wa kusimama na kusema wanawake hawawezi tena, kama mlivyokuwa mnatuchezea zamani, mnatucheka cheka zamani. Sasa hivi naona Rais Samia Suluhu Hassan amewaonyesha wazi kwamba wanawake tunaweza, na hiyo wanawake mpaka tuwezeshwe, nafikiri mmeshaifuta, haipo naamini.
Hatuwezeshi tena sasa.
Ndugu waandishi wa habari, mimi nawashukuru sana. Ya kwetu yalikuwa ni hayo.